Now, mtazamaji, ikiwa ulikuwa unadhani ya kwamba Finance Bill ya 2024 ilikuwa na shida kubwa, basi bila shaka wacha nikwambia kwamba ulikosea ama huku unajua kile ambacho kitakuja baadaye. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu nimepata a clip of nimetumiwa a sample, just a clip of what is in the Finance Bill 2025. Na nitakuwa nazifanya into sections. So kwa leo nimechukua some of the 10 points zenye ziko kwa Finance Bill 2025. Na let me tell you, Maina, najua utasikia nikisema haya mambo, utatamani wewe uende ukaishi Tanzania ama uishi Uganda. Kwa sababu kama hivi ndio tunaenda kuishi Kenya. Well, basi we are in, yani tuko kwa shida. We are in a place where we are living in a place where now, right now it's only God, it is us versus, yani Mungu aje akatusaidia. Everything we just left it to God, because if things go on like this, then we are doomed. We are completely doomed. Nasema hivi kwa sababu gani? Nasema hivi kwa sababu nikikusomea tu, nataka tuende tu polepole kitaratibu, tukidiscuss one by one, tukidiscuss one by one. Lakini kabla hapo, mtazamaji, wacha nikukumbushe kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni ukabonyeza alama subscription, ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako nawe pia kupata. Vile vile ningependa kushukuru sana wale watu ambao washanipa support yao. Shukrani za dhati sana. Watu kama kina John, watu kama kina JB, asanteni sana na Maulana azidi kuwabariki. Tukirudi kwenye mjadala, mtazamaji, this is what the Finance Bill 2025 has. The Finance Bill nini tu, siwezi nikaiweka kwa screen. Let me just read it. Finance Bill 2025 proposal, it is out, jinsi ambavyo nimekuambia, and a lot of us are really going to suffer. Watu wengi sana tunaenda kuumia. Tukianza na number 1, tunakumbuka there's this issue, the issue with the VAT. The VAT is 2024, VAT ya 2024 ilikuwa 15%. Imagine VAT yenyewe inaenda kurise, inaenda kutoka from 15% to 18%. Inamaanisha ya kwamba all the goods, all the products which were, imagine from 15% to 18%, and then unaona products zenye all the products zenye hazikuwa taxed last time. Vitu kama milk, vitu kama bread, vitu kama all the flours. Ushaelewa? All of them are going to be taxed to 18%. Nataka tuelewane. Last time hawaku tax maziwa, hawaku tax bread, hawaku tax maize flour. All the flours that were not taxed. So it means that the last times VAT, the last time taxation of these products was 0%. But now in 2025, these things are going to be 18% taxed. So inamaanisha kwamba everything, maziwa, unga ngano, unga ya ugali, mkate, yote inaenda kuwa 18%. So that one tells you that vitu zinaenda kupanda. So inamaanisha kwamba kama sasa hivi tunanunua maziwa, kama sasa hivi tunanunua mkate 65, 18% by July this year, iwapo hii kitu itapitishwa, basi bila shaka tunaenda kununua mikate at 75%, 75 shillings. Sasa hizi ni 65 shillings. Coming 2025 July tunaenda kununua mkate at 75%, at 75 shillings, sorry. Na iwapo una ardhi, if at all maybe you have a land, you have your own land, as long as you are owning a land, you have to pay 10%. So sijui wanaenda kupigaje, sijui watapataje for you to pay 10%. I don't know watakuja waangalie this 10 or this 1 acre of land. Let's say for instance, you have an acre of land and they calculate, wana calculate, wanapiga kwamba an acre of land cost around 700,000, or let's say not even 700,000, yeah, cost something like 700,000 or maybe a million. If a section or a 1 acre of land where you, it depends with where you live now, where you are.
Iwapo ni 1 million, you're supposed to pay 100,000. If that land is 500,000, you are supposed to pay 50,000. 10%, remember it is 10% of your own land. You are paying 10% of your own land. Own land. Yani, tuendelee. Kwa wale watu ambao the farmers are going to pay 5% of every product that they produce. Coffee, sugar, avocado, yani all the organic, let me just use all the agricultural products. If you are a farmer and you are producing all the agricultural products, you are going to pay 5% of every product. So inamaanisha ya kwamba ikiwa uko na shamba, kumbuka tayari uko na shamba, shamba ulishalipa 10%. And then umekuja umepanda mpanzi, eh? Umekuja ukapanda avocado yako, umekuja ukapanda coffee, umekuja ukapanda seme coconut, umekuja ukapanda groundnut. You have to, if it is groundnut, you have to pay 5% for that product. So ikiwa we ni wale watu ambao wanapandaga vitu mingi, unapanda coffee, unapanda kahawa. So kwa coffee utalipa 5%, kwa kahawa utalipa 5%, that is 10%. 10% for the land and then 10%, then 5% from every agricultural product that you're planting. Watu wataumia. Tuendelee. Employees, the employed people, wale watu ambao wanafanya kazi kwa maofisi, unafunga tai, unafanya kazi kwa ofisi. Initially, the maximum percentage is supposed to be 35. The maximum percentage tax that's supposed to be from every employee is supposed to be 35%. But now the 2025 finance bill imepandisha from 35% to 37.7%. Aki William Samoei Ruto, tafadhali tusamehe tu kwa sababu hatukujua kwamba tutafika hapa. Alafu remember, kuna wale watu ambao waliangalia wakaona kwamba they are not earning that much. So wakapunguza tax yao, walikuwa wanalipa 10%, yeah. So kwa wale watu ambao pengine wanapata pesa kidogo, unapata chini ya, let's say unapata chini ya 50,000. Kwa mfano tu, ukipata chini ya, kama unapata chini ya 50,000, kumbuka kitambo ulikuwa unalipa 10% only. You're only paying 10% of your salary. So if at all you ulikuwa unapata 50%, inamaanisha ya kwamba you are only paying 5%, 5,000 as tax. In Finance Bill 2025, what's going to happen is that you are going to pay 25%. Hawataangalia kwamba you are paying, now it's not about, it's not going to be 10%, it's going to be 25%. That is an increment of 15%. Na wale watu ambao walikuwa wanalipa 35%, there is going to be an increment of 2.7%. It means that you are going to pay 37.7%. Naelewa? Na ujue hii yote tunapiga hesabu, bado tunapiga hesabu, hatujaweka mambo na NHI, hatujaweka mambo na SHI na SHA, affordable housing, hatujaweka hayo yote. Hii bado tunaangalia, I think, we ni kubaya. Aya. Kwa yule mtu ambaye alikuwa anasema ya kwamba mimi nitazaa mwaka 2025, for the people that are going to give birth in 2025, and God has blessed you, God is going to bless you with a kid. I want to surprise you that in as much as God has blessed you with a kid, but William Ruto is saying that you have to pay tax for that kid. Shaelewa? Lazima utalipa tax kwa huyu huyo mtoto ambaye Mungu amekubariki naye. So unabarikiwa, Mungu anakupa mtoto bure. Anakaa tumboni mwa mama. Lakini wakati ambapo anazaliwa, Huyo mtoto analipa tax. Ai. We. On those using internet like umenunua bundles. So I've been asking myself, kwa nini bundles huisha haraka? So for those using internet, for those using bundles, I think you're going to be paying 15%. Sasa sijui mtazamaji, niulize swali. Sasa 15% ya internet for what? 15% ya net, 15% ya nini? Ai, Ruto naye pia sasa. And then there is also this thing called the green levy. Green levy, it's divided into two sections. Section 1, it's talking about the sugar and then sugary products. Anything that is sugary will be taxed. Anything that is sugary. And then we also have plastic, the plastic. The plastic means ya kwamba anything that has been like unaona any product that has been covered with the plastic, like tuko na maziwa, tuko na milk, tuko na maziwa, tuko na maji, tuko na soda, tuna hizi inaitwaje hizi? Hizi zenye wasichana wanapenda hizi. Chocolate, hizo zote zinaenda kuwa taxed. And then finally, to the business people, hapa ndio sasa mmepigwa 10 nil. Imagine una biashara yako, uko na pay bill ama uko na till. Hapo kwa hiyo till yako ama pay bill yako, any amount yenye imeingia hapo you have to pay 1%. Narudia tena, ikiwa una biashara, umefungua biashara yako, alafu hii biashara ambayo umefungua, iwapo yani hela yote ambayo itaingia hapo ya biashara, kwa sababu wakati ambapo umefungua uko na till ama uko na pay bill, inamaanisha kwamba hiyo ni ya biashara. So it means that if at all mtu amefanya biashara na mtu amefanya transaction ya 100, ya 1 million, you have to pay 1% of this 1 million. So mtazamaji, bado nitazidi kukuletea breakdown of the finance bill 2025. Lakini kama tulikuwa tunatarajia ya kwamba 2024 ndio ilikuwa mbaya, then hii ya 2025 is worse than 2024. The best thing to do is let us wait, let us get prepared. Wakisoma tu pa, tuko barabarani, because this one is too much. This one is beyond our expectation. Mtazamaji, nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Wewe niambie, je, unahisia kwamba mambo itakuwaje?